Tumesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba katika jinsia ya kiume, akatuumba katika jinsia, lakini vile vile kuna na jinsia ya kike. Katika maumbile kibiolojia tunajua sote kuwa mwanamume ametokamana na chromosome ya X na Y, na mwanamke ametokamana na ya X. Lakini katika kila cell, kwenye cells zilizoko ndani ya miili yetu, chromosomes hizi zipo ndani yake. Na katika kila jinsia ama kati ya jinsia ya kiume na ya kike kuna genes ambazo kwamba hazipungui 6,500 zenye kutofautisha kati ya jinsia mbili hizi. Sasa ikiwa ilmu inatubainishia hivyo na inatuambia haya yote yanadhihiri katika hormones, kuna za kiume na kuna za kike, yanadhihiri vile vile katika muundo wa bongo, bongo la kiume haliko sawa na la kike, yanadhihiri katika aljihazu tanasuli, katika sehemu za siri, kila moja yake ni tofauti, yanadhihiri katika muscles, yanadhihiri katika mifupa, yanadhihiri katika systems mbalimbali ambazo kwamba ziko katika mwili. Yote haya yamethibiti kielimu, lakini baada ya yote haya anakuja mtu anakwambia jinsia mtu anajichagulia mwenyewe. Hakuna anayezaliwa mwanamume, hakuna anayezaliwa mwanamke. Yani kiufupi tumefikia katika nubua ama utabiri ule aliozungumzia George Orwell aliposema tunaishi katika zama ambazo kwamba tutakuja kulazimishwa kukubali kuwa 2 ukiongeza 2 ni 5. Haya ni maneno aliyasema. Hizi zama ambazo kwamba tuishi ndani yake, kutakuja kipindi huko mbele tutaambiwa 2 plus 2 ni ngapi? 5. Na sote tutakubali kuwa ni 4, si 5, lakini utakuwa huna budi, utakubali tu. Sasa mtu leo aje akwambie huwezi kutofautisha kati ya mwanamume na mwanamke katika umbile la nje. Kwa hivyo ukimwona mtu ambaye kwamba amefura kifua kwa mfano, sema hiyo si dalili ya kuwa ni mwanamke. Ukimwona mtu ambaye kwamba ana kifaa cha kike, bado si dalili ya kuwa ni mwanamke. Dalili nini? Mizani ni nini? Akwambia ikhtiyari yake, kile ambacho kwamba yeye mwenyewe atakichagua. Kwa hivyo tuko katika hatari. Mtihani kama huu ulianza katika miaka takriban 70 iliyopita. Tumesema swala la mafungamano kati ya mwanamume na mwanamume mwenzake ni maasi yako siku nyingi kutoka wakati wa Sayyiduna Lut alayhi salam. Na maasi kama haya watu wakiyafanya hayajaenea, wakijificha, hawataki kujulikana. Lakini hii intishar, huku kuenea kwa kasi na kwa nguvu hii tunaiona sasa, hii haikuanza kitambo, ni miaka kadhaa iliyotangulia. Wasomi wanasema takriban kutoka 2011 ndio imeshika kasi hii ambayo kwamba tunaiona sasa hizi. 1952 wakati wa rais wa Amerika Eisenhower alipiga marufuku yoyote mwenye mahaba ya jinsia moja kufanya kazi katika ofisi kuu za serikali. Na hii ilichangia sana katika mashirika mbalimbali kuunga mkono karari hiyo, kuwa yoyote anayetambulika kama mpenzi wa jinsia moja hatutampa kazi katika kampuni zetu. Hii inatupa ishara ya kuwa hili jambo mpaka hivi karibuni lilikuwa halikubaliki, lapigwa vita, lashikiwa pua. Kwa hivyo mabadiliko yamepatikana katika miaka 70 tu hii iliyopita. Manake 1952 si kitambo, na ni ndani ya Amerika, nchi ambayo kwamba inaongoza kwa uchafu kama huu. Baada ya muda mchache 1963 watu sasa wameanza kwenda mbio. Watu wameanza kufanya maandamano na kutoka kudai haki zao. Wapenzi wa jinsia moja wakawa wanatoka katika mwezi wa June. Na sote tumeona uchafu mwingi tulouona katika mwezi uliopita, wanautambua kama mwezi wao.
Tumeona kilichompata Idrisa, player wa Senegali, alipokuwa amekataa kuvaa jezi ya Paris ama PSG, ambayo kwamba imechorwa bendera yao hawa, nembo yao ambayo kwamba inajulikana kama ile nembo ya rainbow. Tumeona ni wangapi ambao kwamba wamevaa viatu vyenye nembo hiyo. Tumeona ni masira sampuli ngapi, maandamano mangapi ambayo kwamba yametoka katika miji mbalimbali yakihudhuriwa na malaki ya watu, bali katika maandamano yaliyoweka tarehe ulimwenguni ni yaliyofanyika Madrid, watu zaidi ya milioni 1 wanaojiita kama wapenzi wa jinsia moja ama jamii hii ya LGBTQ. Hatari, eh? Kwa hivyo mwaka wa 1963 yakaanza haya maandamano ya nini? Ya kuitisha haki. Haya maandamano yakapata nguvu kwa kupitia jamii ama taasisi inayojulikana kama feminism, alharaka an-nisawiya, wale ambao kwamba wanasema tunatetea haki za wanawake, woman rights. Hawa wamekuja na fikra ya kuwa mwanamke anadhulumiwa, ananyanyaswa haswa kimwili anapokuwa katika mafungamano na mwanamume, anapokuwa katika ndoa. Kwa hivyo hakuna kuolewa. Ukikubali kuolewa umejitia katika kaburi kwa mikono yako. Taib, kwa hivyo tufanye nini? Afadhali ukae hivi hivi ama utafute mwanamke mwenzako muishi. Leo lilasafi shadid, UN, United Nations inatambua kuwa sampuli za familia ni sampuli 12. Zatoka wapi zote? Tunajua sampuli ya familia ni moja tu, baba, mama, wazae watoto, wajukuu. Zimetoka wapi 12? Ni kutaka kuambiwa kuwa inaweza kuwa familia ikaundwa kutokamana na mwanamume na mwanamume mwenzake, wakitamani watoto wataadopt. Inaweza familia ikaundwa kutokana na mwanamke na mwanamke mwenzake. Sampuli 12 leo tumeletewa. Kwa hivyo haraka ya an-nasawia, feminism, ikaitilia nguvu swala kama hili mpaka kufika 1968 tayari kuna taasisi zisizopungua 800 za jamii hii ya LGBTQ. Ikifika 1973 rasmi imepitishwa na rais wa Amerika kuitambua jamii kama hii. Juzi mlikuwa mnawakataza kazi, imekuwaje leo mnawakubali? Juzi mliwakataa, leo mnawatambua. Hii imetoka wapi? Hayakuja ghafla, ni mambo ambayo kwamba yamepangiliwa na ni ajenda ambayo kwamba imeandaliwa kitambo.